Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii ni Wajir. Wajir ambayo juzi president alikuwa huko. Kwa hiyo mwaka yote tangu Kenya upate uhuru, Wajir hajawahi kuwa na vitu kama hii. Huyu ndio president ambao umeleta kitu kama hii. Alafu unataka uniambie watu wa Wajir waseme one term? Kwani hao ni mwendawazimu? Hao ni mwendawazimu. Kenyatta alikuwa hakufanya kitu Wajir. Moi akakuja hakufanya kitu Wajir. Kibaki akaingia hakufanya kitu Wajir. Hiyo ni region moja iko na president wawili, hakufanya kitu. Uhuru akakuja hakufanya kitu Wajir. Hiyo ni president wa tatu kwa one region. Ruto amekuja amefanya hii, hiyo ni president wawili kwa one region. So hebu niambie, alafu watu kama hawa ndio Gachagua wanapiga mdomo wanataka compare nao. Watu kama hawa ma MP wa Kikuyu wanapiga kelele wanataka compare nao. Watu kama hawa mabloga wa Kikuyu wana compare hao wanataka kuwa nao. Please, saa zingine tukuwa serious. Saa ingine tukuwa serious. Nyinyi wa Kikuyu wanapiga kelele hapo kwa TikTok, kwa social media wanapiga kelele unanyamba nyamba about Northeastern. Hakuna maendeleo. Nyinyi mmepata opportunity kubwa sana. Umekuwa na waminista wengi kwa serikali zote zimepita. Umekuja na opportunity kubwa kwa serikali imepita. Mapresident watatu umetoka region moja. Hasa hebu enee mtu ma CS, ma PS ambao umetoka katikati ya yenyu. Unataka compare area hiyo na Northeastern? Hmm? During your time Northeastern uliwapea ma PS wangapi? MP wangapi? Na nyinyi ulikuwa na wangapi? Hmm? Haya, ukicompare ma MP, area yenyu iko na MP wengi kuliko area yao. Ukicompare area yenyu, distant to Nairobi iko karibu na distant nyumba to nyumba iko karibu. Ukicompare huko, huko ni desert. Hmm? One area to one area to one another area inachukua distance nyingi sana. Nyinyi kuna vitu zingine unasimamiwa na serikali kuu. Hawa vitu ambao serikali kuu nafaa ajenge inajengwa na magavana. Kama mambo ya security inafaa serikali.